Mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Amen. Tuna kichwa cha somo kinachosema Yesu anakuja katika utukufu wake. Yesu anakuja katika utukufu wake. Watu wa Mungu, tupo katika kipindi cha Majilio, tumeuanza mwaka wa kanisa, mwaka mpya wa kanisa, na ili tumpokee huyu Yesu anayekuja katika utukufu wake, ni lazima tuyaishi maisha ya toba, ya kujitahidi kuto kumtenda Mungu dhambi. Wapendwa, maisha ya toba si tu yatatusaidia katika kipindi tulicho nacho, yani sasa, lakini maisha ya toba yatatusaidia katika kuurithi ule uzima wa milele. Kwa sababu hiyo tu nikwambie, tenda yale yanayompendeza Yesu Kristo. Hakikisha unatenda matendo yanayompendeza Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu alisema kwamba sheria ile ambayo wana wa Israeli walipewa katika vibao, zile mbao za amri 10 zikakaa kwenye sanduku la agano, sasa hivi anaziandika ndani ya vibao vya mioyo yetu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hajui dhambi. Wameshanunua mbuzi wamewaweka nyumbani ili wachinje wakati wa Christmas. Wameshanunua ng'ombe wameweka nyumbani ili wachinje wakati wa Christmas. Wengine kula wanapoenda wanaenda kula na kunywa, wanaenda kuvaa mavazi mazuri, yako mavazi mazuri kwa ajili ya kupata kipaimara leo. Kule nyumbani watu wameandaa sherehe, ni maandalizi ya muda mrefu, wamejinyima, wamejibana ili wasitumie fedha ovyo kwa ajili ya watoto wetu. Lakini niwaombe sana, msisahau pia kwenye kujiandaa kumpokea Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa na wewe mzazi wa kipaimara, tena Yesu anakuja katika utukufu wake. Umeweka pombe nyumbani kwa ajili ya mtoto wako anayepata kipaimara. Tuwahimize wale wazazi ambao wanakunywa pombe, kama huwezi kufanya sherehe bila kunywa pombe, panda gari yako, panda boda. Unaweza ukanywa huko mtaani ukarudi pale mkanywa vinywaji ambavyo vinampendeza Mungu. Amen. Kunywa pombe ni wasihi sana. Watoto wetu hatujawafundisha hivyo. Amen. Tujiandae kumpokea Yesu anayekuja katika utukufu wake. Enda kwenye hizo sherehe, jaribu tu kuwaza kwa haraka haraka, kwa haraka haraka tu. Kuna uhusiano gani kati ya bia nyumbani na mtoto kupata kipaimara? Uhusiano upi? Kuna uhusiano gani? Unafurahiaje sherehe umemwandalia mtoto aliyepata kipaimara? Sio amemaliza sekondari au shule ya msingi, kanisani kipaimara, alafu umepanga pombe nyumbani. Ni wasihi sana. Kama zipo unaweza ukatoa ukawaita wale ambao huwa kuna wengine hawezi kuingia kwenye sherehe bila kufanya hivyo. Waite, waambie tumesikia mahubiri jamani, tutaenda kunywea mahali fulani. Maana kuna wengine lazima waingie akiwa amebusti kidogo. Kwa hiyo utarudi pale, lakini watoto tusifanye hivyo pale nyumbani, haitapendeza. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Wapendwa, katika Mathayo mlango 24 mstari wa 29 mpaka 31 inazungumza juu ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Inazungumza juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na anasema baada ya dhiki ile, mtu asiwadanganye wapendwa. Mtu asiwaambie kwa Yesu kuna raha, hakuna dhiki, hakuna dhiki, hakuna magonjwa, hakuna taabu. Mtaishi hivyo kwa kudanganywa, lakini nikwambie unaweza ukaa ndani ya Yesu na ukaumwa. Ingawa Yesu anaponya, kwa sababu wakati ule vipofu wengi, lakini Yesu aliwaponya wachache. Walikufa watu wengi, Yesu akawafufua wachache. Mungu atusaidie kanisa. Kwa hiyo usije ukapima dhiki unayopitia ukajiona kwamba huna Yesu. Haipo hivyo. Unaweza ukawa huna Yesu lakini unapitia dhiki. Jipe moyo, ishi maisha ya utakatifu. Uzima wa milele ni wa kwako. Uchumi wangu utakuwa raha, uko wapi? Akarudi kwenye dini aliyotoka, kwa sababu injili ilihubiriwa hivi. Yesu mwenyewe anasema mara baada ya dhiki ile, tunaweza tukapitia changamoto mbalimbali. Katikati ya changamoto hizo Tusimwache Yesu Kristo anayekuja katika utukufu wake. Atatuma malaika zake, watawakusanya watu kutoka pande zote. Na hili ni ombi langu kwako wewe baba, watu ambao Yesu akija mara ya pili atawakusanya kwa ajili ya uzima wa milele. Na Mungu alibariki neno lake. Amen. Inayokupendeza katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kanisa, tuweke vyombo vya sadaka, alafu mtatuambia sadaka gani inafuata sasa, wakati mwinjilisti anaandaa wimbo huo kwa ajili ya kutoa sadaka. Kwa kanisa, sijui kama
Mioyo tayari kwa neema na rehema atuletee sisi uzima. Wazazi wa kipaimara, narudia tangazo, peleka data ofisini. Iwe safi, acheni matendo yanayomchukiza, lijazwe kila bonde kwa mnyenyekevu, wapendwa na Mungu, ukiwa na kiburi, ukimtumikia umpendezao ye upenda, uniweke tayari. E Yesu, kwa rehema sifu kwa ki Basi uwepo hapo.
Ingia kwenye mstari kaka, ingia kwenye mstari, mstari mmoja. Wapendwa katika Kristo, mwaka huu tumepata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi wa kipaimara kama mnavyowaona hapa madhabahuni. Wamefundishwa imani ya Kikristo na hawa wamefahamu wokovu wao unaopatikana kwa Yesu Kristo, na leo tumefika hapa kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakati wa utoto. Wapendwa, na siku ya jana tulipata nafasi ya kuwapima kwa pamoja pale usharikani wakiwa wameungana na vijana wengine pale usharikani, na kwa kweli waliokuwepo ni mashahidi, wamefanya vizuri sana. Watu wameuliza maswali mpaka yameisha maswali, watoto wamefanya vizuri sana. Naomba tuwapongeze kwa makofi na vigelegele kwa ajili yao.
Na niombe kwa sababu hii ni ibada ya kipaimara, ni sherehe. Sura za huzuni hatutazihitaji humu ndani. Mgeukie jirani yako kama ana huzuni, ili tupate kumwambia atoke nje. Hapa ni furaha, na tunapoendelea na ibada hii, Mungu aendelee kuwa pamoja nasi. Niwapongeze sana walimu, vyeti vyao viwe karibu, ili kila mtoto baadaye apewe kusoma jina yao, sitaweza kuyafahamu kwa haraka. Baadaye kila mtoto atapewa cheti chake, mtampa tu mmoja, atakuwa anaendelea kuangalia jina lake hapo. Amekufia na kufufuka kwa ajili yako, kama ndivyo useme ndiyo, naamini. Je, u tayari kuwa mfuasi na shahidi wake Kristo mbele ya wenzako na kumshuhudia mbele ya watu wote kwa maneno na matendo ya upendo? Kama ndivyo useme ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Ndiyo, kwa msaada wa Bwana niko tayari.
Je, wamwamini Mungu mmoja, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu? Na sasa mgeukie kule, geukieni washarika. Na sasa mkiri ile imani ya mitume. Moja, mbili, tatu.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi yote, Muumba mbingu na nchi, namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu.
Umewalinda wenzetu hawa katika agano la ubatizo na kuwasamehe dhambi zao. Twakusihi uwajalie kudumu katika imani yetu ya Kikristo na kukutumikia siku zote za maisha yao kwa uaminifu. Uwajaze na kuwaongoza kwa Roho wako anayetupa hekima na ufahamu, na kuwafanya kukubali kila shauri jema na kukushuhudia kwa ujasiri. Roho wako awape kujua mapenzi na neema yako na kuishi katika kicho cha Bwana bila kuyumbishwa, ili wasipotee bali waufikie mwisho mwema kuishi nawe daima. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, usikie kuomba kwetu. Na washarika tuseme, e Bwana, usikie kuomba kwetu kwa ajili yao. Amen. Bwana u sehemu yangu, 180. Bwana u sehemu yangu. Niombe tutaimba beti zote tatu. Bwana u sehemu yangu, 180. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe pamoja, pamoja nawe Yesu, pamoja na wewe, kute mateso sawa sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, ili nikute
Sawa sawa na wewe.
Kwenye vyeti vyenu vya kipaimara, shika cheti chako cha kipaimara. Pale juu kuna neno kutoka Ufunuo mlango wa 2 mstari wa 10b, wanafunzi mmeona, inayoanza na uwe mwaminifu. Wapendwa, sisi kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, katika misingi yetu mitatu, msingi mmojawapo ni neno.
Basi kati ya neno ambalo watoto wao watakuwa wanaendelea kutembea nalo kwenye maisha yao ni hilo neno ambalo watalisoma sasa. Ni Mungu anawaambia wawe waaminifu hata kufa, naye atawapa taji ya uzima. Lakini wenyewe kwa wakati wao, vijana msome neno hilo kila mmoja kwenye cheti chake, neno hilo la Ufunuo katika cheti. 1 2 3.
Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Amen. Makofi na vigelegele kwa ajili yao. Wazee kanisa, naomba mtu hapa, au kama kuna wa vijana wetu. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgaia neema huyu Glory Amos Shao ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. E Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgaia neema huyu Rihana Corneli Masuki ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Uzidi kumgaia neema huyu Glory William Uronu ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgaia neema huyu Vanessa Godlisten Masuki ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Neema huyu Colin Gilbert Shuza ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgaia neema huyu Joyce Joseph Wazaeli ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgaia neema huyu Joshua ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgaia neema huyu Elibariki Given Apollo ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgaia neema huyu Stephen Ahmed Mlozi ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kikristo, afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Usharika huu wa Mji Mwema katika mtaa wetu wa Bethania na kukiri jinsi mnavyoamini na kwa kuwa mmebatizwa katika jina lake Kristo, basi mimi ninawatangazia kuwa mnayo ruhusa sasa kushiriki chakula kitakatifu cha Bwana. Ninawakumbusha ya kuwa kila mara muwe tayari kupokea sakramenti kwa toba ya kweli na kuiheshimu kwa moyo wa shukrani. Msiishi kinyume cha neno la Mungu, bali mdumu katika umoja wa kundi la Kristo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa washarika wote ambao mmehudhuria ibada hii, wapendwa katika Bwana, ninyi nyote ninawasihi msiwakwaze wala msiwe kwazo kwa ndugu zetu hawa, bali wasaidieni kuwa waaminifu Wadumu katika imani na kuombeana. Hivyo tuendelee pamoja na Kristo katika upya wa maisha ya Kristo. Bwana atusaidie sisi sote. Amen. 376 vitabu vidogo. 376 vitabu vidogo, ile sala iliyosema wote. Wanadamu wenye udhaifu mwingi kuwa wana wako na mashahidi wa pendo lako kuu hapa duniani. Umewakubali ndugu zetu hawa thibitishwa katika agano lao la ubatizo. Kwa hiyo wajalie pamoja na sisi sote maisha mema katika Kristo Yesu. Amen. Tuendelee kuomba. Ee Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya ndugu zetu hawa ambao umewapokea kuwa washiriki kamili katika kanisa lako. Tunakuomba uwape nguvu kimwili na kiroho, wawe watumishi wako waaminifu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana. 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 Shirika, naomba tuketi. Tuenende kwa amani ya Bwana. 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 Amen. Tugeukie washirika. Tunaweza mkaongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya watoto wetu hao. Asante. Sasa kwaya kwa wimbo wenu maalum tunawakaribisha. Tutatoa nafasi kwa sababu leo ni siku ya vijana. Ndio maana hata mimi wanahubiri dakika nyingi kidogo. Kwa hiyo leo nimeona ni tukio maalum nihubiri dakika chache, vijana wetu hawa wapate nafasi ya kupiga picha na kupewa kama ni maua kwa utaratibu. Amen. Sasa wapiga picha na wazazi, haitafika hata dakika moja. Kama walivyokaa, ataanza unafanya zoezi hilo kwa dakika.
Haya, angalia huko.
Haya, toa vizuri, badilisha basi. Badilisha sketi chini, badilisha sketi chini.
Ah, sawa mtamu wewe umeshamaliza nani na sisi kwanza tusimame hapa hapa.
Eh? Haya, badilisha basi.
Wewe utakuja
Haya, na bibi yake yumo eh? Haya.
Haelewi.
Nimekuona mama Osama.
Yeye anaangalia tena kwenye simu.
Haya.
Haya, haya somo.
Angalia huko. Angalia tena.
Naomba mtokee huku kulia, wote kabisa tutokee huku kulia.
Angalia huko.
Piga picha kabisa. Piga picha. Haya, huyu hapo.
Angalia.
Angalia kamera. Angalia kamera, angalia kamera.
Samahani, naomba tugeukie kule kidogo sana.
Haya, mnanipa nafasi sasa hapo.
Ah, wa, haya.
Ngoja kidogo. Taratibu eh? Taratibu makaje na mziba. Huo kidogo chini. Ngoja kidogo. Ehe.
Music Surgery.
Kidogo kidogo ili ionekane vizuri.
Asante. Kutoka huyo wa mwisho tu muondoe.
Mimi jinsi nilivyo, kila nilicho nacho ni neema imenipa hayo, uhai
Tabasamu menuna.
Imeisha.
uzima, wokovu, kibali, vyote ni neema.
Niombe sasa, niombe wazee wa kanisa. Watu wa vyombo vipi? Wekeni basi sauti ya chini chini kama itawalazimu kuweka sauti. Wazee wa kanisa wote tuchangamke kwa haraka.
Wanapita, si unaona wanapita huko. Wanapita huko kanisa.
Menuna sana watoto.
Tabasamu, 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 tabasamu.
Watoto leo siku ya furaha, mmenuna.
Asante. Naamini imeisha. Sasa ni na saba kama ulivyoagiza na kama wale wa kipaimara, sijui wazazi wa kipaimara mliambiwa mnaagiza kabla kuuawa hivi hivi nitafanya, Bwana nitakukumbuka,
Umeanza bwana, unakuja kukaa mbele vipi yani?
nitakukumbuka,
Angalia, angalia huko.
nitakukumbuka hivi hivi nitafanya, Bwana nitakukumbuka, ikumbuka, nitakukumbuka katika kikombe hiki nitaiku. Naomba tusimame, naomba tusimame. Vivyo vivyo nitaikumbuka msalaba na kipaji cha kafara nivyoumia kweli kweli nikiwapo zima nitakukumbuka. Kwa hiyo na kungoje e Bwana, e Bwana, kwa pili utanikumbuka Yesu. Ujapo mara ya pili utanikumbuka. Vitabu vikubwa. Utaratibu wa ibada ya ushirika mtakatifu, vitabu vidogo kurasa 270, vitabu vyetu vikubwa kurasa 362. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kukushukuru Bwana mtakatifu, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza tukutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipawa vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo. E Baba, ili taifa lako lote lione maajabu ya kuja kwake, ili yatimilike kwa mataifa yote yaliyosemwa na manabii. Amen. Tuombe. E Baba, tukushukuru kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa Ndani yake tufahamu kwamba nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, twakutukuza na kukusifu daima tukiimba: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, yeye anayekuja kwa jina ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima milele. Utusikie e Baba, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Amen. Wapendwa, kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, na kisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, kwa maana huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Amen. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, na kisha kushukuru akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen. E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Tunakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambapo hutuombea daima. Tushirikiane sala ya Bwana tukisema: Baba yetu uliye mbinguni. Tutasema yale maneno pale ya mkate tumegawa mmoja, lakini baada ya hapo tutaunganisha moja kwa moja na ile sala inaanza na hatustahili. Mkate tumegao ni ushiriki. Hatustahili kuikaribia hii meza yako Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Uturehemu Mwana Kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana Kondoo wa Mungu, uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Wapendwa, karibuni tushiriki kula mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo na kuinywa damu yake kwa wokovu wetu. Vyote vimeandaliwa, karibuni sana. Pamoja na wazazi wao na wadhamini wao wa ubatizo, watoto wa kipaimara na wazazi wao na wadhamini wao wa ubatizo. Alafu baada ya wao watafuata kwaya. Utapokea mwishoni kwa pamoja, utapokea baraka mwishoni.
Hapendezewi Mungu bila dawa ya kutu saka yake Yesu, wala udhuru tena ila damu yake Yesu. Hakuna yake Yesu, sipati patanishwa bila ya damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu. Hakuna ya kutia itufikisha juu hiyo damu yake Yesu. Hakuna dawa ya mako.
Wetu Yesu Kristo mwana wako aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Nafsi yangu muhimidi Bwana. Kurasa 275. Nafsi yangu muhimidi Bwana yako yote. Kutia taji ya fadhili na rehema. Ujana wako ukarejeshwa kama tai. Amen. Asante. Naomba tuketi kwa dakika moja au chache. Kama kuna mtu ulijiandaa na sadaka ile ya shukrani ya meza ya Bwana na hujatoa, na vile tujatoa.
Wale waliojiandaa viongozi sadaka za jumuiya, mzee wa kanisa tuwekee chombo. Kila jumuiya warejeshe sadaka zao.
Niombe sasa kwa utaratibu mlionao hapa, sijaona zawadi za nizi wa Mji Mwema mtaa wa Bethania. Niombe katibu wa usharika sasa, maana kuna wazazi, kuna mwenyekiti wa wazazi alikuwepo. Tuombe matoleo. E Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi. Kwa hiyo tukusihi uyapokee matoleo ya watu wako katika upendo wako, yatume yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Mungu, tunaombea wote wenye shida mbalimbali, tukiwakumbuka wenzetu wa kule Hanang', Bwana, na wote ambao wamepitiwa na shida ya mafuriko na maji kuleta madhara kwao. Yesu uwe faraja kwa familia zile. Yesu uendelee kulinda miundombinu katika nchi yetu.
Twende wote.